Nafsi zetu kwenye madhabahu yako. Roho Mtakatifu, kutana nasi tena kwa upekee kabisa jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo. Tutie nguvu e Bwana, tuwezeshe e Bwana, tupe utulivu wa ndani wa kutuwezesha kusikia sauti yako ikinena nasi. Katika jina la Yesu tunatambua kabisa ya kwamba uko hapa jioni ya leo. Sema nasi e Bwana, tuwezeshe e Bwana kuelewa yaliyo mapenzi yako jioni ya leo. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu aliye hai. Amen. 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 Haleluya. Kwa dakika hizi chache sana, kama unaweza ukasikiliza vizuri ili tuweze kuomba. Nataka tumalizie, sio nataka seme, Roho Mtakatifu anatupa mzigo ndani yetu kumalizia kipengele kimoja kifupi sana. Sitakieleza kwa kina, lakini kwa kifupi, ili tuweze kuomba na mwalimu aweze kusimama kwa dakika chache sana. Wangapi wanapata muda usiku wa kuomba peke yao? Wangapi hatupati huo muda? Unatamani uombe lakini unashindwa. Mbona mpungi mikono? Haya, wangapi tuko katikati, hatuelewi kama tunapata muda au hatupati muda? Unaweza ukapunga mkono. Yes, yuko katikati, haelewi kama anapata muda au hapati muda. Wangapi hatujui kinachoendelea? Yaani hatujielewi elewi kama tunaomba au hatuombi. Hapo naona mtoto tu ndiye amenyosha. Sasa naomba unisikilize kwa kifupi. Bwana asifiwe. Jana wakati tunajifunza juu ya namna ya kuomba, msaada wa Roho Mtakatifu ili ageuze huzuni kuwa utukufu. Sasa kipengele cha utukufu siwezi kukuelezea sana, lakini naweza kukuambia tu kidogo kwamba ukisikia utukufu wa Mungu umepunguka, ukisikia utukufu wa Mungu umeondoka, ni sawa na kusema Mungu ameondoka. Ni sawa na kusema yale yote ambayo Mungu alitakiwa kuyafanya yameondoka. Ndio maana wale wanaosoma maandiko, hakuna maumivu watumishi wa Mungu walikuwa wakipata kwenye Biblia ukisoma Agano la Kale, kama saa utukufu wa Mungu ukiondoka. Na wakati Yesu ameikuja kwenye Agano Jipya, kabla hajapaa, hajaenda msalabani, siku moja akiwa anafanya maombi kwenye kile kitabu cha Yohana 17, akiwa anafanya maombi, anaposema nawaombea hao wanafunzi wawe na umoja kama mimi na wewe Baba tulivyo umoja. Sio tulivyo na umoja, tulivyo umoja. Lakini akawaeleza kwenye maombi yale, akawa anamwambia Baba Kwamba ule utukufu ulionipa na mimi nimewapa wao. Ule utukufu ulionipa na mimi nimewapa wao. Kwa unapojifunza, kabla ya kuanza kujua ni utukufu gani Yesu ametupa, lazima utafute kujua Baba alimpa utukufu gani Yesu. Na kwa wale wanaosoma maandiko watagundua wakati wote Yesu akiwa amevaa mwili alikuwa anasema mtu akiniona mimi amemuona nani? Amemuona Baba. Alafu anasema mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Unapoona utukufu wa Mungu umedhihirika kwenye maisha ya mtu, maana yake huyu mtu yeye na Mungu ni kitu kimoja, huwezi kuwatenganisha. Na ndio maana mtu yoyote anayejali kuona utukufu wa Mungu unakuwa halisi kwenye maisha yake, huwezi kumhubiria habari ya dhambi, huwezi kumhubiria. Huwezi kumhubiria habari ya kuacha uongo, huwezi. Kwa sababu yale maisha, utukufu wa Mungu unapokuwa halisi kwenye maisha ya mtu, maana yake tunasema maisha ya Mungu yamekuwa halisi ndani yake. Kwa lugha nyingine, mbingu imehamia kwenye maisha yake. Sasa mtu wa namna hii, maisha ya Mungu yaliyo ndani yake hayatamruhusu aendekeze dhambi kwenye maisha yake, kwa sababu Mungu na dhambi havijawahi kuwa karibu. Na ndio maana ukisema utukufu wa Mungu uko halisi kwenye maisha yangu, ni sawa na kusema Roho wa Mungu anaishi. Kuwa na Roho wa Mungu na Roho wa Mungu kuishi ndani yako ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu Roho wa Mungu anapoishi ndani ya mtu, akianza kuishi, mwili wako, nafsi yako vinakuwa ni makazi yake, na vikiwa makazi yake, anaanza kuyatengeneza makazi. Alikuta hiyo nyumba ina magofu, anaanza kuikarabati. Alikuta hiyo nyumba ni chafu, anaanza kuondoa uchafu. Alikuta hiyo nyumba ina vitu vya ovyo vilivyokaa ambavyo havipasi kukaa, anaanza kuviondoa ili abaki yeye ndani. Anapobaki yeye na kuwa halisi ndani yako, ndipo yale maisha ya utukufu wa Mungu yanaanza kuwa halisi na kuonekana. Haleluya. Huwezi kuwa na mauti. Utukufu wa Mungu, watu wa Mungu ukitokea, mauti haiwezi kukaa. Na ndio maana katika nyakati tunazoziendea, nyakati za uamsho, moja ya kitu kitakachoonekana kwa ukubwa ni the glory of God. Utukufu wa Mungu utaifunika dunia. Na utukufu wa Mungu utakapofunika dunia, maarifa ya Mungu yatakuwa halisi kwa watu wa Mungu. Hakuna atakaye kufundisha mjue Mungu, lakini kuanzia aliye mdogo mpaka mkubwa atamjua Mungu. Kwa nini? Utukufu wa Mungu ukifunika mahali, enzi ya Mungu, Mungu anakuwa wazi mahali ambapo utukufu wake umefunika. Na ndio maana unisikilize, hakuwezi kuwa mauti kwenye maisha ya mtu ambaye utukufu wa Mungu umedhihirika. Mauti ya kiroho, mauti sijui ya maono, mauti sijui kwenye maisha, mauti kwenye uchumi, haiwezekani. Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako, kile kitabu cha Yohana. Yohana 17, nimekueleza. Yohana 17. Yohana sura ya 17. Umeiona Yohana sura ya 17? Angalia mstari wa 22 mpaka ule mstari wa 23. Anasema hivi: nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao Nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Angalia sentence, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Kitakachothibitisha kwa ulimwengu kwa juu ya kwamba unawapenda hawa wanaoniamini, unawapenda watoto wako, ni ule utukufu ulionipa nimewapa wao. Kwa hiyo ulimwengu utauona ule utukufu, na ukiuona utasema yes, wewe ndiye uliyemtuma Yesu, na Yesu amekizaa hiki kizazi, na hiki kizazi kimebeba maisha yale yale ya viwango ambavyo Yesu alikuwa navyo. Alafu ulimwengu utakiri ya kwamba Yesu, Mungu anawapenda hawa kama ambavyo alimpenda mwanaye. Kwa hiyo wakati wote Yesu alipokuwepo na baba yake alikuwepo pale. Ndio maana alisema lile nilifanyalo ni lile ninaloliona Baba analitenda. Haleluya, watu wa Mungu. Kama mnanielewa sema amina. Kama mnanielewa sema amen. Unisikilize, unisikilize. Mungu Roho Mtakatifu anapobadilisha huzuni kuwa utukufu, maana yake kama huzuni inaweza kuja na aina fulani ya maisha, si tu kwamba anaondoa yale maisha. Kwa mfano, huzuni inaweza kuja na maisha yaliyobeba aibu juu yako. Unatembea na aibu fulani, aibu. Yaani unatembea, unaweza kuona unatembea, lakini kuna pati ya maisha yako ni kama yanatoa harufu, yananuka, yanatoa uvundo, haya attract, hayanuki utukufu. Sasa anapobadilisha huzuni kuwa utukufu, maana yake kuna aina ya maisha, sio tu anaondoa huzuni, anaondoa na aina ya maisha yaliyokaa kwako, alafu anayaleta maisha yatakayomfunua Mungu kwa ukamilifu wake kwenye maisha yako. Hautahitaji kusema Mungu wangu ni mwema, watu watauona wema wa Mungu kwa yale aliyofanya kwenye maisha yako. Hauhitaji kusema mimi ninaye Mungu, lakini yale maisha yanamfunua Mungu kwenye uhalisia wake. Watu wanasema yes, huyu dada, huyu mama, hii familia ina Mungu aliye hai. Wakimuona wanauona ule utukufu wa Mungu, namna ambavyo unapodhihirika. Nisikilize watu wa Mungu, si unafahamu habari za Lazaro? Yesu anamwambia Martha, nilikwambia ukiamini utauona nini? Alikuwa anamaanisha nini? Nguvu ya ufufuo na uzima. Kwa sababu alishamwambia mimi ni ufufuo na uzima. Ndio maana utukufu ukidhihirika, ufufuo na uzima vinakuwa halisi kwenye maisha ya mtu. Kila kilichokufa kinakuwa hai. Kila kilichopoteza mvuto, kila kilichoharibiwa kinarejeshwa mahali pake. Ndio maana ninapokuambia kuomba, namna ya kuomba msaada wa Roho Mtakatifu ili ageuze huzuni yako kuwa utukufu, na maanisha hiki: unayo maisha wewe. Mungu sio maskini. Mungu sio mjinga mjinga. Mungu ni smart. Kabla hujazaliwa alishaandaa maisha yako. Mungu hakukuleta ili uanze kutafuta, alishayatanguliza maisha kabla wewe hujaja. Wewe unachotakiwa kujua ni huyo Mungu aliyekuleta, kwa sababu unaweza ukaja duniani usiishi na ukaondoka duniani haujawahi kuishi. Na ngoja nikueleze, ndio maana huwa nawaambia watu usifurahie tu kwamba mimi nahubiri, naombea watu, lakini umeshaanza kuishi zile chapter, kile kitabu chako kimeshaanza kufunguka kurasa, kwa sababu kabla hujaja Mungu alishatanguliza maisha yako. Yapo. Na ndio maana ukisema naenda kutafuta maisha kwenye lugha ya mbinguni wanakuuliza maswali.
Uliyapoteza wapi? Kwa sababu Mungu alishayaleta, yapo kabla wewe hujatokea. Kasome maandiko, yapo. Kwa hiyo ile unazaliwa, maisha yako yalishatangulia. Kila unachotakiwa kuwa nacho kilishatangulia. Na ndio maana wazazi wanaelewa hadi watoto unaowazaa. Kama we ni mama umeokoka kweli, maisha ya watoto hayo yalishatangulia. Ndio maana wamama wengine Mungu anaanza hadi kuwaeleza watoto unaozaa ni wa aina gani, maisha yao yanatakiwa kuwaje, uwaleaje, uzuie nini kisipite kwao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alishatanguliza maisha yao. Na ndio maana kwenye familia huwa tunawaambia watu, unajua kuna vitu vingine unajipa, unasema napita kwenye pito au napita kwenye jaribu. Kuna vitu unavivisha jaribu hata havijawahi kuwa jaribu, wala havijawahi kuwa mapito, havijawahi. Na ndio maana usikubali jambo lolote ambalo linaleta huzuni kwenye maisha yako kama Mungu hajasema kwamba yeye ameliruhusu. Usikubali. Wewe unaishia kusema namkabidhi Bwana, namwachia Bwana, namwachia Bwana peke yake, yeye ndiye anayejua. Hili ni pito langu, sio pito lako. Sikiliza tena, narudia kwa herufi kubwa, sio pito lako. Kama Mungu hajasema, sio pito lako. Ukifeli usiseme Mungu ameruhusu. Mungu hakusema. Usikubaliane na mazingira ambayo Mungu hajasema. Usikubaliane. Nisikilize mtu wa Mungu, ukiwa na hizi fikra, hakuna mtu atakwambia nenda kanisani kwenu kalie. Hakuna mtu atakwambia amka usiku, acha blanketi ulie. Utalia kwa sababu unajua kwamba sitakiwi kukubaliana na chochote ambacho Mungu hajaruhusu kwenye maisha yangu. Usikubaliane. Na saa nyingine tunasema tu, nasubiri wakati wa Bwana. Upi? Mungu amekwambia ni lini ataleta? Amesema ni lini? Nasubiria wakati wa Bwana. Hakuna. Namaliza sasa. Nisikilize. Namna ya kuomba nilikueleza. Namna ya kwanza ni ya kulia na kuomboleza mbele za Bwana, ukiwa na imani ya kuwa Mungu anasikia na kuyaona machozi yako. Andika Nehemia 1 mstari wa kwanza mpaka wa 11 na ile Nehemia 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Huyu ndugu alipata huzuni baada ya kupewa taarifa ya familia yake inavyoteseka katika ile wilaya waliopelekwa, alafu na mji wa baba zao ulivyoharibiwa. Lakini angalia Kutoka 14 mstari hadi wa 15. Mstari wa 10 hadi wa 15. Angalia ule mstari wa 10. Sikiliza kwa makini. Usitangulie mbele. Angalia mstari wa 10 kitabu cha Kutoka. Mstari wa 10 unasemaje? Wana wa Israeli waliinua macho yao, alafu wakaliona jeshi la Farao likiwa linawafuatilia. Walipoliona lile jeshi, angalia kilichotokea kwa wana wa Israeli. Biblia inasema wakaogopa. Sema wakaogopa. Cha kwanza kabisa baada ya kuona yale mazingira wakafanya nini? Wakaogopa. Hofu ikaingia ndani yao. Huo ni mstari wa 10. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Tena sio kuogopa kidogo, sana. Afu maandiko yanasemaje? Wana wa Israeli wakamlilia nani? Wakamlilia nani? Wakamlilia Bwana. Walipotazama jeshi la Farao wakaogopa, alafu wakamlilia Bwana. Sasa angalia mstari wa 11, ni baada ya kuwa wamelia alafu Mungu hajaongea. Wamelia, Mungu hajaongea. Unasema mwalimu, namjibu mtu swali hapa. Yes, namjibu mtu swali kwa sababu nilipokuwa nazungumza kuomboleza na kulia, anasema mwalimu, mimi naliaga sana lakini sionagi mpenyo. Sasa angalia, kuna vilio vinatofautiana. Hawa wamelia, wamelia, Hakuna chochote Mungu anasema. Walipoona wamelia, alafu Mungu hajaongea, maandiko yanasema wakageuka. Mstari wa 11, hawamlilii tena Bwana, hawamlilii tena Bwana, wakamgeukia nani? Angalia mstari wa 11, wakamgeukia nani? Wakamwambia tena Musa. Sio tena wanamlilia wahitaji msaada, wanamlaumu, wanamshutumu, wanamwambia, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Angalia maneno ya watu waliokata tamaa. Huzuni imewafanya waone kabisa sasa tumekufa. Alafu anasema, mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Sasa angalia Musa aliwajibu nini? Musa anawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaofanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Anaongea hili neno, lakini Mungu hajamtuma. Neno la kiongozi kuwatia watu moyo. Angalia mstari unaofuata wa 14, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Alipomaliza kuongea, na yeye akitazama hivi anaona jeshi linakuja, lakini akitazama mahali walipo anaiona nguzo. Hey. Anaona na malaika yupo, ishara ya kwamba Mungu yuko katikati yetu. Ni kweli jeshi linakuja, lakini Mungu yuko katikati yetu. Ni kweli jeshi linakuja, lakini Mungu yuko katikati yetu. Anaona jeshi linakuja, lakini akitazama iko nguzo, akitazama yuko Mungu katikati yao. Alichofanya nini? Akaenda naye kulia. Wenzake wamelia hawajasikizwa, naye akageuka kulia. Sasa kilio cha Musa ni tofauti na wana wa Israeli. Unasema mwalimu, alilia lini? Angalia mstari wa 15. Alilia lini? Mstari wa 15, angalia. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Maana yake alilia. Lakini kulia kwa Musa kulikuwa tofauti na wana wa Israeli. Unasema mwalimu, unajuaje? Angalia yale maneno aliyowaambia, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Bwana atawapigania. Yupi? Tunaye hapa hapa. Nyinyi mmeacha kumuona, mnawatazama maadui, hamumuoni Bwana. Ndio ilivyo mtoto wa Mungu aliyeokoka, anamwacha Yesu aliye moyoni mwake, anaanza kuona changamoto zinazokuja, anatazama maadui, anatazama kambi za mashetani, anatazama wachawi wanavyomtisha, anaacha kumuona Yesu aliyekufa msalabani, na anakaa naye na amekubali kukaa ndani ya moyo wako. Unaanza kuona vitisho, maneno aliyosema, mipango aliyonayo wachawi, unaanza kusema yeye, sasa nimeisha. Lakini Musa aliona maadui, lakini alimuona Bwana, akasema msiogope. Na ndio maana anapoenda kulia, halii kilio cha mtu aliyekata tamaa, analia kilio cha mtu anayetambua Mungu yuko hapa. Ndio maana nikasema unapolia na kuomboleza, unapoenda kumlilia Mungu, lia ukiwa unajua Mungu yupo. Kama kweli umeokoka, nisikilize, lia ukiwa unajua Mungu yupo. Na nataka nikueleze ninapomaliza, Yesu alizibeba huzuni zetu wapi? Msalabani. Na tunapomwamini yeye, manake tunaamini alibeba matakataka yote yanayotafuta kutusumbua, akaenda nayo wapi? Msalabani. Kama alienda nayo, kwa nini unakuwa na hofu? Kwa nini unakuwa na mashaka? Kwa sababu alisema msalabani yamekwisha, na huyo anakaa na wewe. Na alisema ajaye kwangu sitamtupa nje. Na aliye kwenye mikono ya Yesu hakuna mtu wa kumnyang'anya Yesu mikononi mwake. Musa akalia. Alipolia, angalia Bwana anavyomwambia, kwa nini unanililia? Wana wa Israeli wamelia, Bwana hajaongea kitu. Kwa nini Bwana hakuongea kitu? Wao kabla ya kulia, walipoona maadui walisahau kuona nguzo ya Bwana ikiwa pale, walisahau kuona malaika, wao wakaendelea kuona maadui. Alafu Biblia inasema hofu Wakaogopa sana. Kinachofanya walie ni uoga, ni uoga. Hawakulia kilio cha imani, kilio cha mwenye tumaini, kwamba ninajua ni kweli mambo ni mazito, lakini Mungu yupo, Mungu atanisaidia, ninaye. Mbona alinivusha kipindi fulani, anaweza nivusha hata sasa. Mbona nimesikia habari zake, amewavusha watu wengi, amefanya mambo kwenye Biblia. Huyu ni Mungu yule yule ambaye na mimi namwamini. Huku anaongea analia. Mtu wa namna hiyo Mungu hawezi kumwacha. Na kuhakikishia mbele za Mungu aliye hai, hawezi kumwacha Mungu mtu wa namna hiyo. Mungu hawezi kumwacha. Huwezi kulia kilio hicho afu Mungu anyamaze, hawezi. Sasa wengi wanalia vilio vya uoga. Analia, anaiogopa kansa, ameshaiona kansa, ana taarifa nyingi kuhusu kansa ilivyoua watu, lakini hana taarifa nyingi kuhusu Mungu alivyowaponya watu wenye kansa. Kwa hiyo analia kwa uoga wa kifo. Afu anasema nimemlilia sana Mungu, hajasikia. Sio hajasikia, umelia kama wana wa Israeli. Lia kama Musa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Na kuombea uanze kulia kwa imani. Usilie kama mtu ambaye hamjui Yesu. Hamjui Yesu. Utakutana na misiba, lakini lia, lia kama Musa. Lia kama Musa, kwa kuwa ukilia kama Musa, yeye atakuja pale kukupa maelekezo. Lia kama Musa, lia kama Moses, lia ukijua Mungu ni naye. Mambo ni magumu, yanaumiza, lakini aliwahi sema kwenye Isaya, ujapopita katika mito inayogharikisha na miali ya moto haitakuteketeza, kwa kuwa mimi niko pamoja nao. Unajua kumbe Mungu, pamoja na kwamba ninapita kwenye hii haya magonjwa, kwenye hii huzuni, lakini yeye yuko hapa. Ninachotakiwa sio kukata tamaa, acha nimlilie, nimwambie Bwana, ninajua upo, lakini niondolee aibu hii. Mungu hawezi nyamaza. Unanielewa mtu wa Mungu? Mungu hawezi nyamaza kabisa. Mimi nakwambia kuna watu saa nyingine unakutana naye anakwambia, mwalimu, nataka uniombee, nataka hivi, afu nasikia moyoni mpe maelekezo huyu akafanye. Na kuna mtu kimtamkia tu neno inatokea, inakuwa sio maombi mengi. Kwa nini? Kwa sababu hajaja kujaribu, amekuja akiwa anajua huyo Mungu aliyemuokoa ana uwezo wa kufanya kile anachohitaji. Haleluya. Kama mmenielewa sema amen. Kama mmenielewa sema amen. Sasa angalia ninapomaliza. Ndani yake unapolia, ndani yake unapolia kujae na shukrani. Umewahi kumshukuru Mungu kwenye mambo mabaya? Umewahi kumshukuru Mungu? Niliwahi kutana na kijana mmoja ametoka kufiwa mama yake. Alafu wakati huo huo amefeli mtihani wa form 4, amepata 0. Alafu akaenda kanisani kwao. Anatoa machozi afu anasema namshukuru Mungu, mama yangu amefariki, alafu na form 4 nimepata 0. Sasa jiulize, kwa nini namshukuru Mungu? Mama amefariki na form 4 amepata 0. Anasema namshukuru Mungu. Sasa usifikirie shukrani inatoka na machozi machache. Mama yangu amekufa na form 4 nimepata 0. Namshukuru Mungu. Hata sasa pamoja na kupata 0, pamoja na mama yangu kufa, lakini ameniacha nikiwa hai. Kwa sababu hiyo kuna jambo jema ananiwazia mbele. Umewahi kuona mtu wa namna hiyo? Mungu atamwacheje? Mungu atamwacheje? Mshukuru Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18, mshukuruni Bwana kwa kila jambo, si ndio? Maana hayo ni mapenzi ya nani? Ya Mungu katika Kristo, katika Kristo Yesu. Sasa anaposema kila jambo, sio mambo mema tu.
Mshukuru Mungu kwa mambo mabaya. Mambo mabaya huwezi kumshukuru ukiwa unacheka. Nani anaweza akamshukuru Mungu anacheka? Umepata silo, duka lako limeungua na hujui kesho utaishije, alafu unatakiwa umshukuru Mungu. Nani anaweza? Akaenda mbele za Mungu anacheka, Mungu asante, duka langu limeungua Bwana. Mungu asante. Lazima atalia machozi, atamwambia Bwana ninakushukuru, wewe ndio ulinipa duka na sasa limeungua, na hata ukiniambia kesho naamkaje sijui, lakini ninachojua wewe Mungu upo. Ninakushukuru. Hata mshukuru akiwa anacheka, atamshukuru akiwa analia machozi. Ndio maana kwenye kulia hakikisha kunaambatana na shukrani kwa Mungu. Yale maumivu yaambatane na shukrani. Na I'm telling you, utashangaza. Utashangaza. Kwa sababu utakuwa ni kama una confront mbingu. Kwa sababu unazishtua mbingu zishtuke. Watu waliofanya mambo makubwa kwenye Biblia ile walizishtua mbingu. Wewe unaleta mchezo kusimamisha jua. Niambie nani mwingine alisimamisha jua? Kijana mmoja tu akasimama akasema hii vita hii lazima ijulikane leo. Tukiwaacha hawa watu watatamba sana na miungu yao. Jua simama hapo mpaka hawa. Unafikiri ni rahisi? Lazima ufanye tofauti. Hata kusema na mimi ni mwanadamu Bwana, hata mimi nina moyo, hata mimi nina moyo. Hizo kauli hizo hata kwenye Biblia hazipo. Uliza nani aliwahi kusema hivyo? Hata mimi nina moyo, hata mimi Bwana nina moyo. Nani aliwahi kusema kwenye Biblia? Unasikia mtu anazungumza. Ndio maana hata neno linasema jiongeze. Nani aliwahi kujiongeza kwenye Biblia? Acha kwenda kawaida. Niko hapa kukwambia acha kwenda kawaida kwenye hizi nyakati. Mungu hawezi kufanya kazi na watu wanaenda kawaida kawaida. Badilika mtazamo, badilika fikra. Mshukuru Mungu, mlilie Mungu. Jambo la pili, andika haraka haraka. Kuomba rehema za Mungu ambako ndani yake kuna toba. Namna ya kuomba msaada kwa Roho Mtakatifu ni kuomba rehema. Roho Mtakatifu nihurumie, nirehemu. Nirehemu. Siku moja mwalimu alikuwa anafundisha, akawa anafundisha ufunuo mmoja ambao mimi niliupata mwenyewe. Wakati anafundisha, Mwalimu Emmanuel Nyambo alikuwa anafundisha akasema, ukikutana na Roho Mtakatifu mruhusu akushinde mnaposhindana. Sawa eh? Sasa unawezaje kuruhusu akushinde na wewe unajiona una akili, uko mbele? Akawa anatolea mfano wa Jacobo alipokutana na yule, ashindana na Bwana, akatenguliwa. Kwa siku ile anaongoza maombi na mimi nikawa nasema Bwana nitengue, unishinde. Unishinde. Kwa sababu kuna vitu najifanya mjuaji juaji, mbishi mbishi, nitengue, unishinde. Sasa mwalimu unaongea nini? Unapoomba rehema za Mungu, nisikilize. Kuna vitu tunafikiri tunaweza kumtangulia Mungu, hatuwezi. Tunajiwekea limitation wenyewe. Unapofikiri unaweza ukakimbia, ukafanya mipango ikaenda, unajizuilia. Lazima ujifunze kuomba rehema, kwamba Mungu, siwezi kujihesabia haki kwamba ninaonewa kwa sababu ya hii huzuni, kwa sababu haya maneno. Ni kweli wanaongea maneno ambayo sijafanya, lakini naomba rehema. Rehema zako Bwana zinisaidie. Nilikwambia huruma za Mungu zimebeba msaada ambao hukustahili kupewa. Rehema za Mungu. Mungu alipompa Elizabeth mtoto, Biblia inasema akamuongezea rehema. Tena yeye mwenyewe wakati wanamshangilia, watu waliokuwa wanamcheka zamani walipoenda kumshangilia, wanasema Elizabeth amepata mtoto wa kiume. Wakasema kwa kuwa Bwana amemuongezea rehema. Maana yake rehema zinaweza kuleta msaada kwenye mambo yaliyoshindikana kwenye maisha yako. Mwingine hajanielewa, anasema mwalimu unaongea nini? Angalia, naongea Danieli sura ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 21.
Mstari wa 13 ikatolewa amri kali. Sikiliza. Danieli sura ya 2 mstari wa 13, amri ikatolewa, amri kali. Alafu Danieli na wenzake wakafuatwa. Wamefuatwa kufanya nini? Biblia inasema wakawafuata ili wauawe. Yaani wewe unafuatwa, mtu anakuja kukuambia tumekuja kukuchukua. Kuna shida gani? Tumekuchukua ili ukafe. Unasemaje? Kasome maandiko. Amri ya kuuawa wenye hekima imeshatolewa, na kuuawa kwao hauawi mmoja. Biblia inasema na nyumba zao zibaki kuwa jaa. Unajua maana ya kuwa jaa? Maana yake tunaua kuanzia mwenye hekima na kizazi chake, tunafuta familia nzima, asiwepo mtu atakayebaki salama. Kaangalie mstari wa 14. Na afu maandiko yanasema akaingia mbele za mfalme akamwambia, naomba unipe siku chache mzee, nipe muda, takuletea hiyo ndoto uliyoota ukasahau, alafu nitakupa na tafsiri yake. Anaomba ule muda. Kumbuka, anaombaje muda? Anapata mjasiri wapi? Walikuwepo wengine Wayahudi waliopelekwa kule, hakuna aliyekuwa na ujasiri. Danieli akaenda akasema nipe muda. Alipopewa muda, angalia mstari wa 17, akaenda nyumbani kwake akawakusanya wakina Shadrach, Meshach na Abednego watatu. Wakasema tunaenda mbele za Bwana. Angalia wanachoomba. Wanaomba nini? Wakasema tukaomba rehema kwa Mungu ili atujulishe ile ndoto ya mfalme. Rehema, rehema kwa Mungu atujulishe ndoto ya mfalme, na akitujulisha tusije tukaangamia sisi pamoja na wenye hekima wote wa Babeli. Hawakuomba maombi mengine, waliomba rehema. Tangazo la kuuawa, watu walikuwa na huzuni kiasi gani? Na wanasema hukufi wewe peke yako, unakufa wewe na watoto na familia na ukoo mzima unafutiliwa mbali. Walikuwa na hali gani? Mmetangaziwa kila aliyeokoka Dodoma tunamuua yeye na familia nzima. Hiyo huzuni ni huzuni kiasi gani? Umesahau tu corona ilivyotesa watu. Watu wanakaa ni kama vile atakufa kesho. Amejikalia ndani, anaogopa, anahuzunika, analia machozi, hakuna aliyempiga. Nini? Anaogopa corona. Sasa mfalme ametangaza. Nini kilitokea? Mwalimu, walipoomba rehema, Mungu akawatendea. Ndio maana ukiwa kwenye huzuni, umemlilia Mungu, ukapata mpenyo moyoni, kwa sababu kilio huwa kinaleta mpenyo kule ndani. Cha kwanza cha kukimbilia, usimwambie Mungu nitoe hapa, mwambie Mungu naomba rehema, naomba rehema zako Bwana. Ndani ya rehema kuna kusamehewa makosa, ndani ya rehema kuna kupewa msaada, ndani ya rehema kuna kukujibu maombi ambayo hujawahi kujibiwa. Rehema za Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Maanake kati ya kitu ambacho hakijawahi kuexpire mbele za Mungu ni rehema zake. Ukiamka asubuhi ni mpya. Ukiamka asubuhi, kama Mungu amesema kwenye neno lake hivyo, kwa nini wewe usizihitaji kila asubuhi? Nahitaji rehema kwenye eneo hili, kwenye huzuni hii, kwenye uchumi, kwenye maisha haya, nahitaji rehema. Sasa andika hapa, ni usimame sasa. Hajui ataombe nini. Unanielewa? Huzuni na majeraha aliyo nayo, akisema anze kumwambia Mungu niponye, hana huo ujasiri, hana power. Usifikiri kuna watu hawataki kuamka kuomba. Hata nguvu hiyo ya kusema aombe ataitoa wapi? Ukishaona namna hiyo, usijihangaishe, usijifanye we ni star. We nenda tu mbele za Mungu, mwambie Bwana nisaidie. Hivi unamkumbuka? Nani anamkumbuka? Nani anamkumbuka Bartolomeo? Nani anamkumbuka Bartolomeo? Bartolomeo aliombaje? Alisema Mungu niponye macho. Alisema. Yeye alisema tu nirehemu. Unakumbuka? Alifunguliwa macho, akufunguliwa. Lakini angalia, unaposema Mungu nisaidie, mimi nakuhakikishia, mimi nakwambia kitu ninachokifahamu katika Roho Mtakatifu. Unaposema Bwana nisaidie, unajua Bwana nisaidie sio mpaka uombe ukiwa umekaa chumbani. Unaweza kuwa unatembea, afu moyo wako unasema Bwana nisaidie, machozi yanakutoka. Bwana nisaidie, usiponisaidia wewe Sina wa kunisaidia, nisaidie Bwana. Yani ni neno lako, nisaidie Bwana, nisaidie. Wewe ndio Mungu wangu, niende kwa nani? Nisaidie Bwana, nisaidie. Unajua kitakachotokea? Tamka hilo neno mara 100, unaongea peke yako, nisaidie Bwana, na unamaanisha. Listen to me. Cha kwanza utaanza kuona afya kwenye akili yako. I'm telling you. Unaanza kuona ni kama kuna kitu kinaingia kwenye akili yako, ni kama pumzi. Alafu unaanza kusikia moyo, nafsi kama ilikuwa imelala ni kama inainuka hivi. Alafu ghafla ulikuwa unasemaga tu nisaidie, utashangaa siku nyingine unasema nisaidie, nguvu za Mungu zinakuja juu yako. Unaanza kusema kile ulichotakiwa kusema saa hiyo. Baba nisaidie kwenye uchumi, Baba nisaidie kwenye hili, nimekwama hapa, hakuna wa kunisaidia, nisaidie. Wakati unasema nisaidie, ile huzuni iliyokuwa imekukandamiza kwa kiwango kikubwa inaanza, nguvu yake inaanza kupungua, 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 kupungua. Ni kama vile una dilute, inapungua, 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 inafika mahali unashangaa kifua kilichokuwa kimebeba kama jiwe, ghafla kile kifua kinaanza kuwa chepesi. Unaanza sema ah. Kwa mfano unataka kumsamehe mtu, kila ukijaribu kumsamehe unashindwa, kwa alichonifanyia nashindwa kusamehe. Usianze kusema Mungu nitie nguvu nimsamehe. Wewe sema tu Bwana nisaidie, moyo wangu Bwana nisaidie, nisaidie, nisaidie. Yeye anajua atatoa msaada gani. Ndio maana angalia Wafilipi 4:13 inasemaje? Na aweza mambo yote katika yeye afanyaye nini? Anitiae nguvu. Kaangalia yale mambo yote alikuwa anayasema ni yapi? Angalia 11, 12. Anasema mimi nimejifunza kuwa na njaa, kuwa navyo na kutokuwa navyo. Nimejifunza kushiba na kuona njaa. Sasa nataka nikuulize, njaa ni ya mchezo? Njaa ni ya mchezo? Unaifahamu njaa? Watu waliwahi kuuza haki ya kuzaliwa kwa sababu ya njaa. Usilete mchezo na njaa. Njaa sio ya mchezo. Njaa ni ya mchezo? Njaa sio ya mchezo wewe. Labda hujawahi kulala nayo. Njaa. Unaweza ukahisi dunia inacheza hivi, inaenda hivi, alafu unasema hivi niko hai. Njaa sio mchezo. Alafu Paulo anakuambia mimi hiyo njaa nimejifunza kuona njaa, nimejifunza na kushiba. Kilichokuwa kinamsaidia ni nini? Angalia mstari wa 13. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ndio maana nikiwa na njaa sioni huzuni, ikiwa nimeshiba sioni huzuni. Utanikuta nina furaha nikiwa na njaa, utanikuta nina furaha nikiwa nimeshiba. Kwa nini? Kwa sababu yuko anitiaye nguvu. Kwa nini alikuwa anamtia nguvu? Kwa sababu alijiweka kwake, akahitaji msaada wake. Ndio maana jifunze kumwambia Bwana nisaidie, yeye anaweza kukutia nguvu. Mandorobos. Hey. Andika Zaburi 121 mstari wa kwanza hadi wa 8. Sitakusomea. Nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Maana yake anasema msaada wangu unatoka kwa Bwana. Akiinua milima, akiinua macho aitazame milima, lakini msaada wake utatoka wapi? Ndio maana jifunze kumwambia Bwana nisaidie, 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 nisaidie. Na na hakika huwezi kuomba Bwana nisaidie ukiwa unacheka. I'm telling you, labda hujabanwa vizuri. Utamwambia Bwana nisaidie, machozi yanamwagika. Una suti nzuri, umelala kwenye sakafu yenye vumbi, afu unasema Bwana nisaidie. Wengine hamjanielewa hapo. Mwahi kujiuliza, mtumishi anakupigia simu anakuambia mwalimu, wewe sasa hiyo unataka uongee naye, unataka kumshirikishe muombe pamoja jambo lako, kwamba mtumishi, nimeona nikupigie simu, kuna mahali napitia changamoto hapa, tuombe. Alafu anakuambia hamna shida, tutaomba, lakini ngoja nikwambie mtumishi, hivi ninavyopiga simu hivi niko hospitali. Alafu anamwambia kuna shida gani? Anakuambia figo zote zimefeli. Alafu anakuambia sio hivyo tu, kuna mtoto wangu mmoja kwenye hii changamoto uliyokuwa unasikia hii ametoka kukufa. Kwa hiyo mmoja amezikwa, mwingine miguu yake yuko hospitali.
Wanajaribu kumsaidia asije akawa kilema. Lakini mimi mwenyewe mke wangu amelazwa ICU, kwa hata sijaenda kumuona. Huyo amezika sipo kwa sababu na mimi figo zimefeli, afu ni mtumishi. Afu anakuambia anaongea, wewe ndio unataka kumwambie muombe mahali unapopitia. Utaendelea unachotaka kumwambia. Kafiwa mtoto, hajaenda hata kuona, hajui kaburi lake liko wapi. Mke wake yuko ICU, yeye figo zimefeli, sio mzee, kijana. Alafu anamalizia neno la mwisho, lakini najua Bwana atanisaidia. Sijui kama unanielewa wewe. Hivi unanielewa ninachosema? Hivi unaelewa maana ya kufiwa mtoto mkubwa ambaye wewe umehangaika naye, amekuwa mkubwa, alafu amekufa, kafa, sio kaumwa, kafa. Alafu mwingine wako anamsaidia miguu yake kama anaweza kuwa salama. Alafu unapewa hizo taarifa, wewe figo zimefeli. Unaelewa maana ya figo kufeli? Saa hiyo mke wako yuko ICU, alafu anasimama huyu kijana mwanaume yuko figo zimefeli, anakuambia najua Bwana atanisaidia. Sije kama unanielewa. Unanielewa? Unanielewa? Nikuulize, kiwango cha huzuni aliyonayo ni kiwango gani? Nani anaweza kumsaidia? Unaweza kumwambia pole akapona? Sasa andika hili la mwisho. Nafunika na kitabu. Jambo la mwisho unapohitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Jambo la mwisho, namna ya kuomba. Namna ya kuomba unapohitaji msaada wa Roho Mtakatifu ili augeuze huzuni kuwa utukufu. Jinyenyekeshe chini ya mkono wa Bwana na kumtwika Bwana fadhaa zako. Kwa pointi ya msingi pale ni kumtwika Bwana fadhaa zako kunakotokana na kiwango unachojinyenyekesha chini ya mkono wake. Watakuja watu watakwambia mwenzako amekufaga kwa shida hiyo hiyo. Afu unasema hamna shida. Mwingine anakuambia mwenzako ilibidi tumtafutie mtaalamu ndipo akanusurika. Mtaalamu unajua anayemsema sio daktari bingwa, wanamsema mganga wa kienyeji Kalumanzila. Alafu na wewe ukiangalia hiyo hali tena wanakuletea ushahidi. Unamfahamu fulani? Nilienda hadi kwenye msiba wake, kafa kwa jambo hili. Unamfahamu mtumishi fulani? Nilienda kwenye msiba wake, kafa kwa jambo hili. Na wewe ndio jambo hilo hilo limekukuta. Afu anakuambia mwenzenu mmoja tulimsaidia mtaalamu. Afu ndio unaambiwa unafanyeje. Lugha itakayotoka ndani inategemea wewe maisha yako umejinyenyekesha kwa nani. Anaposema kujinyenyekesha, sio Mungu akunyenyekeshe. Yani ni wajibu, yani ni wewe uchukue hatua. Maana yake kujiweka chini ya. Alafu ukijiweka chini yake ndipo useme ninakutwika. Kumtwika, mnajua kumtwika, yeye mwenyewe alibeba. Tena mpaka leo Yesu alitangaza akiwa bado yuko hai, anahubiri Injili, anasema njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na nini, nami nitafanya nini? Sasa wewe umeing'ang'ania, anakuambia njoo, unasema hamna shida, tabaki. Una mwingine alimfuata Kenneth Hagin, huyu baba mzee anayefundisha imani sana, marehemu, alikufa mwaka 2003. Alienda kwa Bwana mwaka 2003. Huyu mzee kwenye kitabu chake ameandika mama mmoja aliyekuwa ameokoka, ananena kwa lugha, amejaa roho, akaenda kwenye crusade yake akiwa anafanya maombezi, miracles zinatokea. Afu yule mama akamfuata akamwambia, mtumishi wa Mungu, akasema karibu. Na mzee alikuwa anamfahamu, ni muombaji mzuri. Afu yule mama akamuomba mzee, akamwambia mzee, akasema baba, ninaomba unisaidie, niombee Bwana anitie nguvu niyabebe haya mateso ninayopitia, ayabebe. Kenneth Hagin akamwambia wewe huwezi kubeba. Wakapishana lugha. Akasema nataka Bwana anitie nguvu ya kutembea na huu mzigo niliopewa wa mateso. Kenneth Hagin akamwambia sikiliza, mimi sijasoma hiyo, siwezi kukuombea hivyo, labda badilisha nikuombee kitu kingine. Yesu alibeba, kwa nini wewe unataka kubeba? Yesu alibeba huzuni yako, kwa nini unataka uibebe? Yesu alibeba hayo mateso, kwa nini unataka kuyabeba? Yesu alibeba.
Ndio maana mzee Petro anasema nitwisheni. Jifunze kumtwisha Bwana fadhaa. Fadhaa ni pamoja na huzuni, mahangaiko ulio nayo, mateso yanayokuletea huzuni. Anasema mtwishe Bwana, lakini unamtwishaje? Ukiwa chini ya mkono wake. Chini ya mkono wake ni chini ya uwepo wake, ni chini ya mamlaka yake, ni chini ya nguvu zake. Unajinyenyekesha, unasema mimi naziamini nguvu za Mungu tu, sitageuka kushoto wala kulia, nimenyenyekea chini ya Bwana. Alafu unamtwisha hayo uliyoyabeba, Mungu atakutua. Umeng'ang'ania, nataka nikutue, hamna, mimi niachie tu, nimemwachia Bwana. Umemwachia Bwana wakati umeweka kifuani. Yesu anasema leta nikutue, hamna. Unakuja nayo hapa kwenye maombi, raba baba baba raba. Yesu anakuambia we, leta hiyo, leta hiyo huzuni. Bwana nitie nguvu, nitakwenda kaburini nikiwa nimebeba huu mzigo na hii siri nzito. Utaenda kaburini na utaenda kweli. Wakati Yesu amesema leta, simama kwa miguu yako. Nasema mwalimu hujamaliza. Nimeshamaliza. Simama. Nimejinyenyekesha kwako. Kinachonifanya nije kwenye kongamano ni kwa sababu nimeamua kujinyenyekesha kwako, Roho Mtakatifu. Nimeleta huzuni zangu hizi na kutwisha wewe, na kutwisha wewe huyu mtoto ambaye analewa, huu ulevi aliobeba mimi siupendi, na kutwisha wewe, na kutwisha wewe hii tabia inayonisumbua, na kutwisha wewe hii hali ninayoipitia. Ndicho ambacho Bwana anataka. Sasa unahuzunika na watu wakisema, yani wewe una uchungu, unasema tena nina uchungu mkubwa na nasikia hasira. Tena mimi nikikasirikaga mpaka natetemeka. Unaona ni sifa. Mpaka wananiogopa pale kanisani, wanajua mimi ni moto. Hey, haya, nataka tuombe dakika moja. Huu maskini huu wa familia. Kasirika. Mbona mnatabasamu? Unatabasamu na mateso. Unayachekea. Yamekulipa shilingi ngapi? Kasirika. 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 Tena wamama wengine nyinyi, hasira yenu katika Roho Mtakatifu ndiyo itakayovusha vizazi vyenu. Kwa nini mnachekea chekea mambo? Unakaa na huzuni mpaka siku unamzaa mtoto unasema, yani huyu mtoto baba yake mwenyewe hata alikuwa anijali. Unazaa mpaka mtoto umemkataa. Mlikokuwa mnapendana wewe na baba yake alikuwepo. Hayo mambo sio ya kubeba, mtwishe Yesu. Mandarabashanda. Funika macho yako. Kandarabashanda rabakorabasa. Mwalimu, kwa nini unaongea hivi kwa mzigo na kwa uchungu mkubwa? Kwa sababu kuna watu hata mambo ya kiroho wanashindwa kwenda nayo mbele kwa sababu ya mizigo ya huzuni waliobeba. Ningetamani praise waimbe, lakini muda wetu umeenda. Nyanyua mikono yako juu, funika macho yako. Mando robo sikilianda rabasa. Hatua za kutembea na Mungu zinakuwa nzito nzito, huoni wepesi kwa sababu ya mzigo. Watu wakikuona nje, bado uko kwenye kundi la maombi, bado uko kwenye nafasi ya utumishi, lakini hatua zimekuwa nzito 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 nzito. Wepesi uliokuwa nao hauwezi kuwepo kwa sababu mizigo inakuwa mizito mno, mizito mno, mizito mno. Na huzuni nyingine imempa mpaka shetani nafasi kwenye maisha ya watu. Na Biblia inasema msimpe nafasi, msimpe nafasi. Na ukisoma lile andiko anasema kuweni na hasira, lakini jua lisichwe kabla hasira yenu haijawaondoka. Mtu anakuwa na huzuni na amekuwa na hasira kwa muda mrefu, amempa ibilisi nafasi, vitu vya kiroho vinakufa, na unaona kawaida tu, unaona kawaida tu.
Unasema siwezi kuomba tena, unaona kawaida tu. Sio kawaida, sio kawaida. Jifunze kumlilia Bwana, jifunze kumwambia Bwana ni rehemu, jifunze kumwambia Bwana nisaidie, jifunze kumwambia Bwana ya kwamba Bwana, zibebe fadhaa zangu, beba, beba haya mahangaiko, haya maumivu ya moyo, haya mateso, haya maumivu haya yabebe. Ile hali ya kunyauka ipate kuondoka na hali ya kuchanua ipate kuonekana ndani yako. Upokee pumzi ya uhai, pumzi ya uzima inayotoka kwa Roho wa Bwana, kwa Roho wa Bwana, kwa Roho wa Bwana. Na ukipokea utajua kwamba nimetembelewa na Roho wa Bwana awapae watu uhai, uhai na hatua mpya, na hatua mpya kwenye maisha yao. Mandarabasandarabakorabasaya rindorobosa rimandara bakora rimandara basia rikokondo robosa rikandara pasaka kando riandarabasa. Huyu ni Mungu aliye hai, hajabadilika kizazi baada ya kizazi. Yeye ni yule yule aliyefanya, aliyetenda, anayetenda leo, atakayetenda milele, ni yule yule. Huyu ni halisi, ni Mungu wa kweli asiyewasahau watu wake, hajawahi kuwakatia tamaa wanadamu. Huyu ndiye Mungu mwenye upendo wa pekee. Mandarabashandarabakorabasaya. Fuatana na mimi maombi haya, fuatana na mimi mtu wa Mungu. Nasikia watu ndani mzigo. Jana wakati nimesimama hapa leo nikaa nasikia msukumo wa kuuliza ni wangapi ni watumishi hapa, ni wangapi ni wahubiri. Cheki tunavyomtumikia Mungu kwa hali ya unyonge. Tumefika mahali kuomba ni mzigo, kumtumikia Mungu imekuwa kama mateso. Watu hawafurahii, hakuna anayefurahia kwa wepesi kwamba kumtumikia Mungu ni jukumu zuri. Wengine wanaona kama vile Mungu anawatesa. Sikiliza Bwana, iko nguvu, uko uweza katika Roho Mtakatifu, iko pumzi mpya katika Roho Mtakatifu, uko uweza katika Roho Mtakatifu, iko pumzi mpya katika Roho wa Bwana inayoweza kuuisha moyo wako, nafsi yako, na kuondoa huo mzigo wa huzuni na hayo mahangaiko na maswali ulionayo. Inua mikono yako, paza sauti yako, sema: Ee Mungu uliye hai. Sijasikia mtu aliyenielewa. Mandarabasa. Labda wewe una watu wa kukushika mkono kukuombea. Labda wewe unao. Labda wewe una watu ambao watasema tufunge na wewe, lakini niamini kuna nyakati ambazo hata uliotamani wafunge na wewe hawatakuwepo. Hata ukitamani kumshirikisha mtu unashindwa, unasema hakuna atakayenielewa. Hizo ni nyakati za wewe peke yako. Hizo ni nyakati za wewe peke yako. Sema, ee Mungu uliye hai, ee Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ajili ya jioni ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya neema hii. Asante Bwana kwa ajili ya rehema zako. Wewe ni Mungu uliye hai. Wewe unanijua. Wewe unanijua. Unayajua maisha yangu. Unaijua huzuni yangu. Unajua mapungufu yangu. Unajua madhaifu yangu. Unajua namna ambayo ninashindwa, ninakwama. Wewe ni Mungu wangu. Ee Roho Mtakatifu, jioni ya leo ninajinyenyekesha mbele za uso wako, ninajinyenyekesha chini ya uwepo wako. Ninainua mikono yangu, ishara ya kusalenda, ishara ya kunyenyekea. Wewe unajua Bwana maswali nilionayo yaliyokosa majibu, hata ningeuliza watumishi hawajanipa majibu yaliyoshibisha moyo wangu. Jioni ya leo ninajinyenyekesha, ninajinyenyekesha chini ya uwepo wako.
Nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana. Mimi ni mtoto wako na mtumishi wako na mtu wako. Nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana. Jioni ya leo, nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana, unisaidie jioni ya leo, jioni ya leo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. E Bwana, fadhaa yangu, mateso yangu, huzuni yangu, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, niondolee Bwana hiyo huzuni, hayo mateso, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana sasa, nenda mbele za Bwana, paza sauti yako mbele za Bwana. Ukisikia kulia, lia mbele za Bwana. Ukisikia kumlilia Bwana, lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Ninaiona pumzi mpya, ninaona uhai mpya katika Roho Mtakatifu. Lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Mandorobo sandarapakora rimandarabasaya risandarapakorobosa rikokondorobosa rikandarabasaya kandoriandarabasa lindorobosa. Yule Bwana aliyekuleta kwenye kongamano hili anatembelea maisha yako, aachilie pumzi mpya, akutue huo mzigo, aondoe huo mzigo, aiondoe hiyo huzuni. Rabosa risatarapakora rimandarabasa rindoriandarabasaka rikokondorobosa rikokondorobosa rikokondorobosa. Saa imefika, saa imefika ya Bwana.